Ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hajaridhishwa na gharama zilizotumika katika upanuzi wa kituo cha afya cha Naipanga kilichopo wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa eneo la Ng'ambo manispaa ya Tabora amejiua kwa kujinyonga huku akiacha ujumbe. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea nchini Sudan. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hajaridhishwa na gharama zilizotumika katika upanuzi wa kituo cha afya cha Naipanga kilichopo wilayani Nachingwea mkoa wa Lindi, na kusema kiasi cha shilingi milioni 600 zilizotumika katika upanuzi wa kituo hicho hakiendani na uhalisia wa majengo yaliyojengwa. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akiwahutubia wakazi wa eneo hilo na kubainisha kuwa vituo vya afya hujengwa kwa gharama ya shilingi milioni 400 huku vikiwa na jengo la mama na mtoto, ila kwa kituo hicho cha afya cha Naipanga hakiendani na thamani halisi ya fedha.
Vituo vyote vya afya vinajengwa kati ya milioni 400 na milioni 500. Ujumbe uende halmashauri, nimeuliza milioni 600 mnajenga nini? Milioni 400 au 500, 500 kwa maeneo yaliyo mbali upatikanaji wa bidhaa, sio hapa Kipanga karibu na Masasi. Hapa kituo cha afya ilikuwa kiwe cha milioni 400, na kituo hicho kilitakiwa kuwa na jengo la na mama na mtoto linalojitegemea, sio cha kuunganisha kama hili. Hapa mlichofanya hapa ni kubana pesa.
Waziri Mkuu amesema hayo wakati akikagua mradi wa ujenzi wa kituo hicho cha afya pamoja na kuzungumza na wananchi katika mwendelezo wake wa ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Lindi. Mwanza. Mkuu wa mkoa wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wananchi wanaoishi kando mwa mito, maziwa na bahari kujitokeza kupata mafunzo ya usalama majini katika chuo cha polisi wanamaji mkoani Mwanza. IGP Sirro ametoa rai hiyo wakati akizungumza na maafisa wa polisi jijini Mwanza katika kikao kilichoangazia kuimarisha utendaji kazi na kuongeza kuwa wavuvi na wadau wanaotumia vyombo vya majini watajengewa uwezo wa kukabiliana na ajali za majini.
Chuo ni kizuri, kina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanataka kujifunza mambo yote ya mambo ya marine, mambo ya baharini, mambo ya wanamaji, basi waende kwenye chuo chetu, na nimetoa maelekezo, mafunzo yatakuwa kwa bei nafuu sana. Ni jambo la aibu kama we muda wote safari yako unapitia majini alafu huwezi hata kujua kuogelea.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha polisi wanamaji Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Ndagile Makubi amesema mafunzo wanayotoa yanasaidia kuleta manufaa kwa wanaofanya shughuli zao ziwani. Tabora. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Michael Paulo mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa eneo la Ng'ambo manispaa ya Tabora aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia shuka kwa kujitundika kwenye kenchi ya nyumba ndani ya chumba chake. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo mnamo Oktoba 24 mwaka huu katika eneo la Luanzari lililopo kata ya Ng'ambo manispaa ya Tabora baada ya kupata taarifa kutoka kwa dada wa marehemu Jane Paulo ambaye amesema marehemu kabla ya kujinyonga aliacha ujumbe wa maandishi uliosomeka: "Mama, naomba unisamehe, ni maisha tu yamenifanya nijiue, mnizike." Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Abwao amesema chanzo cha tukio kimetajwa kuwa ni msongo wa mawazo na mbinu aliyoitumia ni kujifungia chumbani kisha kujitundika juu ya kenchi kwa kutumia shuka. Dodoma. Waziri wa Madini Doto Biteko ameeleza namna sheria ya kulinda rasilimali za nchi ya mwaka 2017 ilivyoleta mapinduzi kwa kuongeza pato la taifa, kuvutia wawekezaji pamoja na wananchi kunufaika na rasilimali zao, ikiwamo kutoa huduma ndani ya migodi.
Waziri Biteko amebainisha hayo jijini Dodoma kwenye mdahalo wa kujadili namna gani serikali inavyoweza kuweka ulinganifu katika kuongeza mapato ya serikali na kuvutia wawekezaji kufuatia kuwepo kwa sheria ya kulinda rasilimali za taifa, ikiwemo ni mwendelezo wa wiki ya Azaki, mdahalo ulioandaliwa na Haki Rasilimali. Katika mdahalo huo, Biteko amesema sheria hiyo imekuwa na manufaa makubwa kwa wananchi kunufaika na madini yao pamoja na serikali kuongeza mapato, ambapo wachimbaji wadogo wamepewa nguvu zaidi ya kushiriki kwenye uchumi wa madini pamoja na wananchi kutoa huduma kwenye migodi na sio kutumia tena makampuni kutoka nje ya nchi. Mtwara. Mkuu wa wilaya ya Mtwara Dastan Kyobya amewataka wakazi wilaya hiyo wanaofanya shughuli zao katika maeneo yanayozunguka vyanzo vya maji vinavyosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mtwara MTUWASA kuacha kuharibu vyanzo hivyo kabla hawajachukuliwa hatua za kisheria. Kyobya ametoa kauli hiyo akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mtwara yenye halmashauri tatu katika ziara iliyolenga kutembelea na kukagua usalama na mazingira ya vyanzo vya maji yanayosimamiwa na MTUWASA. Amesema watu wanaofanya shughuli zinazopelekea kuharibu vyanzo hivyo ni wazi wanaingia katika kundi la kuhujumu maendeleo ya nchi kwa kuwa wanahatarisha usalama wa maji yanayotoka katika vyanzo pamoja na maisha ya watu wanaoyatumia maji hayo. Dar es Salaam. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema wizara imeweka mkakati wa kuchanja watu 1000 kila siku ili kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Profesa Makubi amesema lengo hilo litatimia kwa kuwa wameamua kuwa na watu maalum ambao wanafanya kazi hadi ngazi ya chini kwa walengwa, hivyo elimu itafikishwa moja kwa moja. Chanjo zinazolengwa kutolewa ni dozi 1,065,000 za Sinopharm ambazo ziliingia nchini Oktoba 8 mwaka huu katika mpango wa msaada wa COVAX. Kagera. Mkuu wa mkoa wa Kagera Major General Charles Mbuge amewataka watemi wote katika mkoa kukemea fikra potofu na kuenzi mila na tamaduni zilizopo ili kuongeza amani kwenye mkoa na kuwezesha wananchi kuishi kwa utulivu. Akizungumza na watemi kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo, mkuu wa mkoa huyo amesema kuwa wanapokuwepo wazee wanaokemea matendo yasiyofaa katika jamii, vijana wanaogopa kufanya maovu. Amesema kuwa ili kuhakikisha watemi wanasikilizwa shida zao na kupata nafasi ya kutoa ushauri wa viongozi na watendaji wa serikali, atawaandikia barua wakuu wote wa wilaya katika mkoa huo ili watambue watemi. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Khartoum. Serikali ya Marekani imesitisha msaada wa dola milioni 700 kwa Sudan ikiwa ni nia hatua baada ya jeshi kuchukua madaraka huku ikitaka utawala wa kiraia urejeshwe. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema Marekani inataka kuona serikali ya mpito inayoongozwa kiraia inarejea mara moja na kufuatwa kwa matakwa ya raia. Amesema kwamba msaada huo uliositishwa wa dola milioni 700 ulilenga kusaidia uchumi wa taifa hilo na kufanikisha kipindi cha mpito cha demokrasia baada ya kuondolewa madarakani Omar al-Bashir miaka miwili iliyopita. New York. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea nchini Sudan. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Guterres amesema waziri mkuu wa serikali ya mpito ya Sudan Abdallah Hamdok na maofisa wengine wote wa serikali walioshikiliwa ni lazima wachiwe huru mara moja ili kuheshimu mpango wa kipindi cha mpito uliofikiwa kwa juhudi kubwa. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat ametoa wito wa kurejesha mara moja mazungumzo kati ya raia na makundi ya kijeshi nchini Sudan chini ya azimio la kisiasa na amri ya kikatiba. Abuja. Watu zaidi ya 17 wameuawa Jumatatu kwenye mashambulizi katika vijiji viwili vilivyopo eneo la Mashengu jimboni Niger, kaskazini ya kati mwa nchi ya Nigeria. Mkuu wa polisi wa jimbo hilo Monde Kurias amesema kuwa genge la watu wenye silaha alfajiri waliingia kwenye msikiti wa kijiji kimoja kilichopo eneo la Mashengu wakiwapiga risasi wanavijiji waliomo ndani na kusababisha vifo vya watu.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, kulikuwa na watu 7 waliotekwa nyara katika tukio hilo ambalo linatajwa kuwa la kulipiza kisasi, na polisi wamewekwa kulinda kijiji hicho. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.
Tukiwa live. The best, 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 best.
88.9 Wasafi FM.
The best and the latest top hit music. Kali zote kutoka Bongo.